Tu beat yoyote. Ushanithibitishia, kwa hiyo I have nothing to prove kwako.
Au vipi?
Hata Odong pia.
Mm.
Chukua headphone hiyo hapo nikupeleke kidogo.
Yeah, man.
Boshoo anasema siku hizi hapendi boom bap, lakini
Ah, no, sijasema hivyo bwana.
Hiyo ilikuwa offline bwana.
hapendi beat za boom bap.
Ah, no. Zile No, zile ulizonipigia wewe, yani kiki napiga hapa nyingine sawa sawa.
Ah, sio kurap, upendi beat za boom bap.
Hatari. Nakwambia vitu za West Side.
Sasa mbona Odong kapita mle kwenye beat hiyo?
Na noma.
Beat yake
Ipi hii alochania? Hiyo hii alochania hata mimi nina ngoma kwenye beat kama hiyo.
kama hiyo. Sasa ndo kama ile tu ametofautisha kidogo.
Brother, mimi hapa yani maisha yangu ya muziki nilipokulia ndio ile underground rap, yani mimi nimekulia kwa Ngwesa ile.
Mimi sina nakuelewa.
Kwa hiyo ndio michezo yetu.
Unazielewa sasa.
Entrance yetu kwanza hapa.
Yeah.
Round number 1, kuna Boshoo hapa na kuna the one and only Odong Odwal. Let's go. Kila mmoja na dakika 1.5. Here we go.
Yeah.
Najua humu ndo umelelewa, pita huku ulikolelewa.
Yeah.
Let's go, let's go.
Korogwe Finance.
Boshoo Ninja.
Check it. Ah, kumwamini Slay Queen. Please uje ukatesti vipi pesa inaongea au ndo naringia chesti na mkisha tendwa mnakumbuka shule eti utakuta jitu linasaka thamani ya ex. Thank for my people wanasubiri nikijaribu kufanya nashindwa ulimi mzito.
Oh.
Mi ndo ile kiko inayotoa ubani kisha uwa our rappers napofanya maziko. Ah. Streka matata sitoki bila aka Popa Samata Stone Villa. Game imechange namsikia kwa mbali kila si tuko busy Harmonize kumpandinga chila. Ai, na mimi ni mchawi inobish kupepesa majabu yangu nageuza maandishi kuwa pesa.
Oh.
Rapa wako mkali naweza mgeuza kuwa densa ungane na choki hali irudi twanga pepeta eh?
Oh.
Eh? Yeah, na sikia wanasema na ringa kitani inavimba kama bouncer, silewagi sifa hata unikabidhi counter, streka machachari ukinigusa ni tuta we mi hatari mpaka sifugi mbwa.
Oh.
Wenzako wanajenga nyumba, wewe unajenga bifu mwamba.
Oh.
Umesahau kwamba bifu haina chumba wala valanda na wakanda eh. Kiroho safi watanyoka, afu mtoto mlafi akitaka samaki na mpanyoka. Sister du nataka mua ujundo lozamisha meli, nalianzisha kweli kitu na kianzisha hata sheli.
Oh.
Walonipima mwanzo wote chali, sasa kuna maana natunza hizi stanza kama mali ya umma.
Oh.
Boshoo Ninja.
Nikitoka jasho siseme zali, sisio wazee wa mipasho tuseme zani, sisio wa vichochoroni mtwite mezani, jasho linalipo sijehoji mchawi nani. Haikwaga ize kuzi make make, hata nkitoka kwa mangi kuhusu chenchi wana concentrate, na haina mgango seme tawi le, ushaambiwa sky kile, binumbuni usitutani ye, kwenye kuzisaka kuna nuksi la tupende, haters wako moto bullet na mikuki swatupenyi, nasaka nkizisaka na pretend, naruka na watoto fulani viwa fupi fupi ka weekend.
Oh. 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 I like that. Let's go.
Sikia, wow.
Yo.
Okay, yo, sijui kesho, sijui kesho, ukiona natapika ngumu sidhani sijui denso. Simba ndani ya dimba mwadui utungui levels, na ukiatimba mboga msosi haupungui ghetto, hautujui that's all, hausumbui back off.
Oh.
Sometimes nko majani utasema simjui Mako, hustler toka
Oh.
Yeah.
kitambo ndo maana stambui dezo. Real hustler ndo maana stambui dezo. Nini kwa potential man they know it.
Oh.
Sema na wanga kwa ganga likesho sione, I don't give a damn. So na kaza di wakome, cause tomorrow I gotta give to my mama some special moments. Lord, oh Lord have mercy on my sins, cause cash is only stress on my things.
Oh. Oh.
Homies chase me while I'm chasing my dreams. Leza hasa kujitafuta since under 17. Oh sickness, oh fitness, for all the situations I was witness.
Oh.
Yeah.
Nilishatumika vibaya through my weakness. Just don't play me anymore, I'm not class. I thank God for the
Okay. Na Roma aliwahi kusema kuwa maongezi yanayozungumzwa wakati wa break pale, wakati wa matangazo usiyoyasikia ni mazuri kuliko unayoyasikia hewani. So tunaendelea kuyadumisha hayo maneno ya Roma. By the way, ningependa sasa wote kwa pamoja mniambie, ninadhani kwamba katika miaka hii miwili rap music imefika sehemu ambayo ni nzuri sana. Yani nikiangalia wewe Odong, Boshoo tumezungumza hapa kidogo, hata shows zinapatikana mbili tatu, Moni Central Zone, Rapture, Young Lunya, Conboi.
Sure. Yeah. Yeah.
Yani kuna generation fulani ambayo inaleta matumaini, sio generation kama zile ambazo wamepitia wengine, labda let's say kama watu wa tamaduni kidogo walikuwa na struggle kupigwa kwenye radio na nini, nyinyi mnapata kupigwa na nini.
Sure. Yeah.
Bado lakini nikitizama, yani mnakubalika, mnaingia kwenye show, watu wanaimba nyimbo zenu, mnashangiliwa kabisa. What to word, eh?
Yeah.
Yeah. Somewhere kidogo hii generation yenu haijafika pale ya kucompete directly na ile A-list ile.
Yeah.
Eh?
Yani kwamba sasa anatoa mguu Alikiba, anatia mguu Boshoo hapo, au anatia mguu Young Lunya, Diamond, au sijui, let's say kwamba Maarifa akitia mguu ndio sehemu hiyo anatia, anavimbiana na Jay Melody, you know what I'm saying?
Yeah.
Akitoa leo video, akipiga 1 million in 2 days, na Maarifa na anapiga in 2 days or 3 days, you know. Yani hapo. Yani kuna kitu, yani sijui mkitazama mnadhani ni kitu gani kinakosekana hapo kuweza kufika sasa ile same level. Yani sasa hivi mshawafikia. Yani mnawakaba hapo na wanajua kama rappers wanakuja, but kuna hiyo level.
Kwa mfano hata ukiangalia au A-list, kwa mfano ukimwangalia, unajua saizi kwenye rap watu wengi wanamwangalia sana Lunya.
Yeah, definitely.
Ukimwangalia Lunya hata vile alivyo saizi 2 years ago or 3 years ago hakuwa vile.
Yeah.
Na tunafurahi kuona kwamba kuna changes sasa, watu wanaanza kupenda rap na nini, lakini sasa angalia hao A-list pia, kwanza ni juhudi binafsi, alafu pia kuna nguvu fulani nyuma pia. So mimi nadhani bado still kuna nguvu ambayo inahitajika kutupush sisi vijana, unaelewa? Yani unaona kama Boshoo hivi, Boshoo anapata shows nyingi, nyimbo inalia, lakini kuna hiyo sehemu ambayo unaongelea wewe inabidi tufike hiyo, ni kwamba nahisi bado kuna nguvu fulani inahitajika nyuma licha ya juhudi binafsi.
Okay. Naweza
Kuna
Boshoo atuambie hapo.
nikaongezea kitu hapo.
Juhudi gani ama nguvu gani?
Yani okay. Unajua kama unavyosema kuna rappers ambao tukiacha yani kwenye game nzima, tukija kwenye rappers wa new generation, kuna ambao tunaweka A list kama ambao umemtaja, si ndio?
Yeah.
Kwamba watu wanamwangalia hivyo kama ulivyotoa mfano kwamba miaka miwili nyuma hakuwa hapo.
Kweli.
Of course kabla sijaichangia hiyo mada nijiongelee mimi binafsi.
Yes, sawa.
Kitu ambacho kinatukwamisha, unajua wadau, unajua wote hao wasanii wote hata wakina Diamond tu Alikiba wako na wadau. Yani Diamond ukiacha zile vitu vyote alivyokuwa navyo, lakini kuna siku naye yupo, kuna watu wanambia brother, hapa sielewi, inabidi tufanyaje mzee wangu, unajua.
Ndio hiyo nguvu nilikuwa naizungumzia nyuma. Tunafanyaje?
Kwa hiyo wapo wa watu. Sisi tunaishi kwa sababu kwa mfano Odong hana mkataba na mtu yoyote, same to me sina mkataba na mtu yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo tunaishi kwa sababu ya msaada wa mtu akusaidie, na msaada sio haki kwamba ni lazima wewe uupate. Ushanifahamu? Kwa hiyo kitu hicho kidogo ndio kinafanya tuna struggle, unajua.
Yeah.
Hatupati ngoma za kutoa nzuri back to back. Hatupati hizo chupa ambazo unaweza tukacompare chupa langu mimi na chupa la Harmonize. Ushaniona? Ni kwa sababu ya nini? Siko na hiyo budget ya kutosha. Sio kwamba sina, siwezi kuandaa muziki mzuri. Hapana. Naweza kuandaa muziki mzuri kama hivyo, naweza kama kwa mfano Kontawa akatoa wimbo ambao kila mtu aliupenda, akafanya nini akafanya nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini kitu kikubwa ambacho kinatukwamisha ni watu wadau kuamini katika rap. Yani mtu kuaminia rap kwamba mimi naweka hii fedha kwenye rap, huyu mtu wa rap aende. Yani mtu hata kama ataweka, lakini bado atasuasua, alafu bado ataweka la maji. Hiyo haiuzi kwa sababu uliweka nini bro? Yani uliwahi kufanya nini? Uliwahi kuweka shilingi ngapi akasema hii hailipi?
All right.
Unajua. Kwa hiyo kidogo ni changamoto. Unaweza kwa mfano mimi ukiacha pause, mimi nina mwaka mzima sijaachia wimbo.
Trust au sio?
Lakini nashukuru Mungu at least niko pale, unajua, na hata nikipewa shows watu, afu uzuri vile vitu viko wazi vinaonekana kwenye TV nini, kila mtu anaona kinachotokea.
Well, Yeah.
Kwa licha ya yote hayo kufanya, lakini bado wadau wanasuasua, ni kama bado kama kweli kama uongo, sababu vile ndo tunafanya kwa nguvu zetu.
Okay.
Je, wadau wakija wakiwekeza nguvu zaidi itakuwaje kama pale tu ni sisi tunafanya vile?
By the way, yani mziki umeshakuwa ni biashara kubwa sana. Hata biashara ya rap saizi imekuwa ni kubwa sana, tofauti na ile miaka ya nyuma. Sasa biashara yote lazima iwe na investment.
Yeah, man.
Hata mimi nikitoa mfano wangu mimi nimefanya game hii tupo miaka kadhaa tuna rap, lakini nilikuja kwenda na wimbo mmoja tu, ni kwa sababu nilikuwa chini ya uongozi wa watu wenye nguvu.
Of course, yes.
Naona wimbo mmoja tu chini, yani nyuma kulikuwa kuna watu wenye nguvu wana push na nini, video kali, promotions, upo na wasanii wakubwa, lazima nyimbo iende, lazima uende wewe mwenyewe pia.
All right.
So yani ni vile vile tunarudi pale pale, wadau, wawekezaji, watu waamini vijana.
Na wadau ni kama hivyo wewe kaka Jabiri, wimbo wetu hizo freestyle ya Odong, Boshoo, Pose zinaingia kwenye chat pale za ladhani nini na nini, unajua kazi inakuwa inapata thamani, unajua eh?
So,
Kwa sababu wakati mwingine tunaenda kwenye, siwezi ku mention majina, tunaenda kwenye sehemu wimbo wako unachezwa siku ambayo unaenda ku introduce it.
Tambulisho.
Baada ya hapo ndo inaishia hapo.
Yeah. I know hiyo case nishazungumza na ghafla pia hiyo case naelewa ya.
Yani shughuli inaishia hapo. Kwa hiyo afu baadaye mtu anakuuliza mbona vitu sisikii mzee?
Yeah.
Tena.
All right.
Pole wanatozi sasa wanakula mlegezo. Na chana naonekana nachekesha na sitoki.
Oh.
Mbona tuangali inazidi kupepeta na alichoki. Na mbona ongeze shobo kwa mastaili wani post ukiwa chawa maisha yako teshi umepiga magoti. Na ndio kweli wanaopanda mazao vuna mbivu.
Oh.
Mimi mpanda baskeli nachovuna ni maumivu. Napitia msoto asikwambie mtu, nikijifunika joto nikijifunua mbu. Yani fresh hata nikishindia mafenesi super.
Oh.
Weka nunue Hennessy ulingishie machupa. Mamako mkanga samaki anaungua tuna mafuta.
Oh.
Wedigari umekodisha unafukia tu matuta.
Oh.
Babako na njilinji ana njaa ina mfano. Upo kidimbu unapiga filimbi mapiano yani unajiona mess kumbe Ramadhani singano yani unajiona keki kumbe andazi tu la ngano man.
Oh. Okay. Let's go, Odong Odwa. Okay.
Oh yeah.
This one is dope. Let's go, Odong. Here we go.
Hatuna.
Let's go.
Hatuna kafara mjuba, hatuna kafara ka unatoa kafara mkuda, tunaparangana na muda, tunazichangana tena tukichanganya na lugha. Who that they be asking?
Oh.
Muda mapambano pesa acha nwavulie maski. Na nkiwa puna puna ndo muda nazimia data. Mnapenda kula kula ndo maana mnapewa limbwata. Fika sasa okay, nafunga mipaka no way. Sipo kwenye listi ya kuparangana ntoke. Nazisaka all day na nikizipata oh man, dada zenu nani force mpaka kwenye vichaka. Na sina slogan za kijinga, ukikosa lala ukipata vesha. Mimi sina hizo, nakosa sinza nenda Kimara na kesha. Na sio kila mara na shesha. Napasuka mafala madensa, nimwachekeshe kidogo afu kweli mafala amecheka. Na dere kwa map, haters wako nyuma wana madini ya kutema zaidi ya chumvi kama Uvinza. Pierre wa rap, shots kwangu suna wanleweshi hawa rappers wenye bars kama Sinza. Blunt zaidi ya clipper, marapper wenu slippers.
Oh.
Wetafuta six pack, nitafute six cars. I don't get the picture, kujita big thinker.
Woo.
Na mwisho ukaungana na mjumbe lo this hip hop.
Maarifa, umesikia salamu zako. This one goes out to you, my brother. We out.